Ahlan wa sahlan wa bin marhaba, mpendwa mtazamaji, nichukue fursa hii kukukaribisha katika makala ya tatu ya Hekima na Busara, na mimi ni Hussein M. Shabani. Karibu. Moja kwa moja tuelekee katika mazungumzo ya leo, nikisema kwamba baada ya dhiki ni faraja. Watu wengi wamekata tamaa katika maisha baada ya kuonekana kwamba maisha yamekuwa magumu. Wewe sio wa kwanza. Ikumbuke kwamba maisha na sehemu nne. Ipo siku ya kulia, ipo siku ya kucheka, ipo siku ya kuhuzunika katika maisha, na pia tukumbuke kwamba ipo siku ya kutabasamu. Wakati huu dunia kwa ujumla inaomboleza vifo vya watu ambao wamefariki katika ugonjwa wa Corona. Pia kwamba wakati huu ndo dunia inapambana sana na maradhi na virusi vya Corona. Lakini tukumbuke kwamba tuwe na imani kwamba ipo siku Corona itakwisha. Kuna wakati maisha yatakuwa magumu, kuna siku zingine pia maisha huwa mazuri, na hiyo haimaanishi kwamba joy sana kiasi kwamba unasahau kwamba zipo tabu. Niwakumbushe wenzangu kwamba siku zote katika maisha haya ni kwamba daima kupo kule kupata na kukosa. Matatizo yameumbiwa sisi wanadamu, sio wanyama. Kwa hiyo wakati mambo yanapokuwa magumu, baada ya dhiki ni faraja. Na wakati wowote ambapo unasikia kwamba umefika mwisho wa maisha, milele na milele ngoma, shida kama shida zitafika mwisho. Upo wakati ambapo hata wewe unayetaabika utapata sehemu ambayo itakufaa zaidi na sehemu ambayo itakupa moyo na kuendelea kupambana na maisha. Endelea kujikaza, ipo siku utafika. Wangapi tuna mifano mizuri ya watu ambao kila mtu aliyefanikiwa katika maisha unapomkaribia stori yake kwamba alipitia magumu mpaka kufika alipofika. Na tukiangalia baadhi ya watu ambao sasa hivi wana majina mazuri, ni watu ambao walipambana sana. Kwa hiyo hata wewe usifikiri kwamba maisha yatakuwa rahisi kwako, lakini hiyo haimaanishi kwamba ndo mwisho wa maisha. Wenye hekima zao wanasema kwamba hakuna kitu katika maisha kinachodumu milele. Wapo waliozaliwa wakafa, na vile vile pia taabu, shida na matatizo zina siku yake, zitakwisha. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa katika maisha haya, endelea kupambana. Kazi yoyote ile unayoifanya ifanye kwa bidii, ukiwa na imani kwamba ipo siku itazaa matunda. Mimi ni Hussein M. Shabani na hiki ni kipindi cha Hekima na Busara. Wanasema kidole kimoja daima hakivunji chawa. Mpendwa mtazamaji, nichukue fursa hii kukuomba kwamba uendelee kutazama makala ya Hekima na Busara, na pia kama labda una kitu cha kusema kwenye comment section, na pia labda kama ungependa tuzungumzie mada nyingine pia unaweza kuiandika pale kwenye comment section. Like, subscribe, comment and share. Hii ni BulleMQ TV na mimi ni Hussein M. Shabani. Bye.